Karibu sana mtazamaji wa channel yetu au wa masomo yetu ya uongozi. Ni siku tena njema ambayo Bwana ameiumba kwa ajili ya kujifunza masomo yetu. Na mtazamaji, ngoja nikwambie, dunia yetu hii imekosa sana viongozi weredi, wawe wa kiroho, wawe wa kisiasa, mahali popote dunia inahitaji sana viongozi weredi. Na ndiyo maana ukiangalia kelele nyingi ni kulalamikia viongozi. Aidha wanashindwa kusimama katika wajibu wao, au tunashindwa kutambua kwamba kiongozi anatakiwa aweje. Lakini katika mfululizo wa masomo haya nitajaribu sana kuzungumza habari ya kuwa na viongozi walio wa kweli au true leaders. Na leo nitazungumza jinsi ya kuwa kiongozi anayewajibika. Hata wewe sio kiongozi, lakini siku moja unaweza kuwa ukawa kiongozi. Sasa nikufundishe namna ya kuwa kiongozi anayewajibika. Kiongozi anayewajibika anaamini kwamba huduma yake ndio kila kitu katika maisha yake. Huduma yake ndio kila kitu. Kwamba pale kwenye nafasi aliyopo anaamini kwamba hiyo nafasi itampa mafanikio, hiyo nafasi itatunza familia yake, hiyo nafasi itamsaidia kutimiza malengo yake yote. Lakini kuna viongozi sio hawaamini katika hilo. Ndio maana unakuta kiongozi hana kazi moja, unashindwa mpaka kumuelewa huyu ni nani. Unamkuta ni kiongozi wa kiroho au mchungaji au mwinjilisti, wakati huo huo unamkuta ni mjenzi wa nyumba, wakati huo huo unamkuta anafyatua tofali, wakati huo huo unamkuta anafanya biashara ya machinga, wakati huo huo unamsikia anauza maharage, anauza kitu gani. Haikatazi, lakini unashindwa kuelewa kwamba huyu ni kiongozi amesimama katika eneo gani. Kwa hiyo lazima uamini kwamba kazi ulionayo inalipa. Hasa kuna watu hawaamini kwamba kazi alionayo inalipa. Na kama sasa unaamini kwamba kazi ulionayo hailipi, kwa nini unaifanya? Bora umeiacha. Kwa sababu Mungu anapokuita kwa mfano kwenye huduma, atakulipa. Na ndio maana nilifundisha habari ya mafao ya viongozi. Kwa hiyo ni lazima uamini kwamba kazi unayoitumikia ina uwezo wa kukulipa na ukaishi vizuri. Uamini hilo. Lakini kingine, kiongozi anayewajibika ni lazima awe na uwezo wa kutoa maamuzi kulingana na maadili ya kibiblia kuhusu maadili ya kibiblia huku ukiwa makini na mila na desturi za jamii husika. Hii dunia ina mila nyingi sana. Ukienda kwa Wachina huko wana mila zao. Ukienda Ulaya huko wana mila zao. Ukija Afrika huku, labda Afrika Magharibi wana mila zao. Afrika Mashariki wana mila zao. Lakini bado kuna makabila yana mila na desturi zake. Kuna makabila mwanamke haruhusiwi kuongea na mwanaume. Hasa ukitumika katika mazingira haya, ni lazima ujue unapotoa maamuzi zingatia mila na desturi za mahali, za eneo husika. Usifike kwenye baadhi ya makabila, wewe ni mwanaume unakwenda kukaa kwa wanawake, hutapokelewa. Wewe ni mwanamke unakwenda kukaa kwa wanaume, yawezekana mila haziruhusu kuchangamana wanaume na wanawake, hutapokelewa. Sasa kuna watu wamefeli, kuna watu wameshindwa. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuzingatia mila na desturi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi ni lazima uwe na uwezo wa kutoa maamuzi kulingana na maadili ya kibiblia, huku ukiwa makini na mila na desturi za jamii husika. Hili ni sawasawa hata na watu walioko kwenye ndoa. Kuna watu wameshindwa, ndoa zao zimevunjika, ndoa zao ziko kwenye mgogoro, ndoa zao zimeingia shida kwa sababu tu mwanamke hajui nafasi yake na mwanaume hajui nafasi yake. Unaweza ukakuta baba hapendi mke wake, kukaa na mkuta amekaa na wanaume, kukaa na mkuta anakaa na wanawake. Sasa wewe unafanya kwa sababu unajiona kama ulivyokuwa single huko. Hapana, ni lazima uangalie uko katika utaratibu upi. Ni jambo la kuangalia sana. Lakini jambo lingine kwa kiongozi anayewajibika, lazima uonyeshe ujasiri wa kibiblia Na kutamani mabadiliko mazuri kwa wale unaowaongoza. Yesu wakati ana wanafunzi wake alitamani sana kuwaimarisha. Ndio maana siku moja akamwambia, twendeni tukaombe ili msije mkaingia majaribu. Alitamani sana wasimame, na ndio maana hata siku anaondoka aliwaaga akawaambia, mimi naondoka naenda kwa Baba, lakini nendeni kwanza Yerusalemu mkatulie, msubiri, maana mtapokea nguvu akisha kuwaijiria Roho Mtakatifu juu yenu. Akawaahidi kuachia msaidizi, na msaidizi ametuachia mpaka leo, na ndio maana tunaye mpaka leo. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi unayewajibika, onyesha ujasiri wa kibiblia. Angalia historia za mitume na jinsi walivyokufa. Kuna wengine waliwekwa kwenye mafuta kama kina Yohana. Kuna wengine walisurubishwa miguu, walikakataa tu kuwekwa kichwa juu miguu chini kama Petro. Yeye akasema msinisurubishe kama Yesu, mimi niwekeni miguu juu halafu kichwa chini. Kuna wengine walikatwa vichwa. Kwa hiyo ni lazima uwe jasiri. Ni lazima uwe jasiri. Kuna watumishi wanasema, mimi kazi hii imenishinda, hili eneo limenishinda, kijiji hiki kimenishinda, mkoa huu umenishinda. Hasa najiuliza, kwa mfano rais aliyeko madarakani akisema hii nchi imenishinda, atahamishwa, atapelekwa wapi? Kama wewe mkuu wa mkoa unahamishwa kutoka mkoa labda wa Kigoma unakwenda Katavi, rais wa nchi atafanyaje? Wewe mchungaji unayelalamika kwenye kituo hicho ulichopo, askofu aende wapi? Kwa sababu kuna askofu labda wa kanda ya mashariki yuko pale miaka nenda rudi, hawezi kusema jamani, sasa nihamishwe nipelekwe wapi? Ataenda wapi? Askofu wa kitaifa ataenda wapi? Atasema nipelekeni mnihamishie Kenya, mnihamishie labda Swaziland? Hapana, ni lazima uweze kuona kwamba kama kuna mahali panapwaya, unajiuliza kama kiongozi, shida ni nini? Nirekebishe nini? Yawezekana tabia yako, yawezekana tu hujajua namna ya kukaa na wale watu. Narogwa sana, nihame hili eneo, narogwa sana. Sasa nani ambaye hata kuja kurogwa? Kwa hiyo ni vizuri ukajaribu kuangalia ujasiri wa kibiblia. Mitume walisimamia imani zao, mitume walikuwa waaminifu mpaka kufa. Kwa hiyo kiongozi anayewajibika ni lazima aweze kuona, kutamani mabadiliko mazuri kwa wale anaowaongoza. Lazima utamani mabadiliko mazuri. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wako kwenye vituo vyao vya kazi, ni wachungaji, wako makanisani. Akichipukia kijana anahubiri, anaonewa wivu, anakanyagwa. Akitokea mwinjilisti anahubiri, anakanyagwa. Hasa hivi siku ukiondoka kwenye hiyo huduma, nani ataishika? Nani ataishika? Ni lazima tuweze kuona kwamba watu wanapata matokeo mazuri. Unapoongoza watu na baadaye wakasimama wanataka kuwa kama wewe, lazima ufurahi. Lazima upate hekima ya kimungu ya kukaa nao. Ni jambo la muhimu sana. Lakini kuwa na mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi wa huduma yako. Kuna mpango wa siku moja moja, kuna mpango wa wiki moja moja, kuna mpango wa mwezi mmoja mmoja, kuna mpango wa miezi mitatu, miezi minne, miezi sita, mwaka mitano, 10. Huwezi ukaamua kujenga kanisa ukasema nitalijenga ndani ya mwezi mmoja. Hapana. Lakini kuna mipango midogo midogo ambayo unaweza ukaifanya. Lazima uwe nayo. Utafungua makanisa mangapi baada ya muda gani? Utafanya kitu gani baada ya muda gani? Mpango muhimu. Unakuta huduma haina mpango. Sasa wewe ni kiongozi unayewajibika kweli? Sio kiongozi unayewajibika. Lazima kiongozi anayewajibika aweze kuwasiliana ipasavyo na wadau au washirika au marafiki wa huduma yako. Ndio maana kuna baadhi ya huduma wanatoa kila mwezi taarifa ya huduma. Uwasiliane ipasavyo, uwajulie watu, uwajali watu. Bila watu usingekuwepo pale. Uko pale kwa sababu Mungu amekuletea hao watu. Ndio maana kuna watu wanalalamika, kanisa langu halikui, kanisa langu haliongezeki, oh, huduma yangu haipanuki, kwa sababu Mungu ameona capacity yako, uwezo wako wa kubeba watu 500 labda hauna. Sababu ukifikisha 100 tu unaanza kuvurugana nao, unaanza kuwafokea, unaanza kuwatukana, unaanza kuzila. Hasa Mungu akikuletea 500, Mungu analeta watu kadiri Ya kazi, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Biblia inasema kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Sasa wewe unasema tu kanisa langu halikui. Jiulize kwa nini halikui. Una uwezo wa kulea watu 100, una uwezo wa kulea watu 200, una uwezo wa kulea watu 500. Kwa hiyo Mungu anawapa watu kulingana na capacity yake, kulingana na uwezo wake. Gari tani moja haiwezi kubeba mzigo wa tani 5. Gari tani 7 haiwezi kubeba mzigo wa tani 10. Kwa hiyo Mungu anapokutwisha mzigo anaona. Ndio maana una watu watatu miaka nenda rudi. Ndio maana una watu 20 miaka nenda rudi. Uwezo. Ongeza uwezo wako, Mungu atakupa watu wengi zaidi. Uwajibike. Kushiriki kikamilifu katika utatuzi wa shida na changamoto zinazolikabili kanisa lako au Wakristo wako. Unashirikije? Hiyo ndo nimesema ni kama kile hapo pointi ya kwanza ni hapo pointi ya juu yake niliyokuwa ninaisema. Mungu anaangalia. Mungu kabla hajakupa watu anaangalia uwezo wako. Kama unaona na kudanganya, waulize wenye huduma kubwa changamoto walizo nazo. Unaweza ukakaa kushauri tangu saa 10 mpaka alfajiri. Kuna mahuduma wanashauri usiku kucha mpaka mchungaji analala ofisini. Hasa wewe watu wakija wawili tu kwako unachoka. Unafikiri Mungu atakupa watu wengi? Hawezi. Wiki umeshauri watu wangapi? Kanisani kwako umekutana ofisini kwako na watu wangapi? Umewafanyia nini? Umefanya vitu gani? Ni lazima ujue namna ya kushiriki kutatua matatizo ya watu. Mungu akubariki. Endelea kusikiliza kipindi chetu. Na kama una shida yoyote, comment hapo chini na Mungu atakubariki. Namba zangu za simu pia ziko hapo chini. Tuwasiliane ili tuweze kufundishana neno la Mungu kwa uzuri zaidi. Amen.